Katika watawala waliopita alikuwepo mtawala mmoja anaitwa Yahya ibn Khalid. Huyu mtawala alitawala akawa anafanya anachotaka, ana nguvu, ana madaraka, ana pesa, ana kila kitu, akawa anafanya anachotaka. Basi yalienda maisha yake hivyo, mwisho wa siku akafungwa gerezani kutokana na yale maovu aliyokuwa akifanya, makosa aliyokuwa akifanya, akafungwa gerezani huyo Yahya ibn Khalid, yeye na mwanawe. Mwanawe wakati wako gerezani akamuuliza baba yake, akamwambia ya abati, baba yangu, baada al-amri wan-nahyi wal-amwali al-azima asarana ad-dahru ila al-quyudi wa lubsi sufi wal-habsi. Anamuuliza baba, baada ya kwamba sisi tulikuwa tuna madaraka, nguvu na kutoa amri ikatiiwa, baada ya hayo yote hivi leo ndo tumeishia kwenye kifungo na kuvaa nguo dhalili. Baba, hivi zama ndo zimetufikisha hapa. Baba yake, sikiliza jibu alomjibu mwanawe, akamwambia mwanawe, abunayya, mwanangu, la'allaha da'watu madhlumin sarat bilailin ghafalna anha. Anamwambia mwanangu, huenda hiyo ni dua ya aliyedhulumiwa. Sisi tulikuwa tunaponda tu eti, tulipokuwepo kwenye madaraka tulikuwa tunafanya tunachokitaka. Hiki unachoona ambacho tupo nacho leo huenda ni dua ya aliyedhulumiwa. Dua hiyo ilipita usiku, wakati ambapo sisi tumeghafilika na dua hiyo, tumeona hakuna kinachotokea, we tuna nguvu zetu sisi, tutafanya tunalotaka. Lakini Allah hajaghafilika na dua hiyo. Na naam, hivi ndivyo ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampeleka Muadh Yaman, anamwambia Muadh katika mambo Mtume aliyomuhusia Muadh, anamwambia wattaqi da'wata almadhlum fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun. Ogopa sana Muadh dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu dua ya aliyedhulumiwa bila shaka hakuna baina yake na baina ya Allah kizuizi, inakubalika moja kwa moja.